Kwenye hii video naenda kukuelezea jinsi nguvu ya uumbaji imenisaidia mimi binafsi kupata chochote ninachokiomba. First thing first, nguvu ya uumbaji, the power of creation, ipo katika maneno na ulimi. Kabla ya kila kitu kuumbwa, Mungu akasema na ikawe nuru, kukawa na nuru, na ikawe giza, kukawa na giza, na ikawe wanyama, kukawa na wanyama. So the power of creation ipo kwenye kauli yako na ulimi wako na maneno yako na chochote ambacho utakitamka wewe. Sasa unatumiaje hiyo nguvu ya uumbaji? How do you tap into that power of creation ili na wewe uweze kuumba kitu kwenye maisha yako na kikawe? Naenda kukupa hatua 6 za kufuatisha. Bible verse niliyokutana nayo ikanibadilishia mtazamo ni Mithali 18:20-21. Unajua, we have the Bible, tunasoma, lakini tunachukulia tu vitu like kiutani utani, we take everything lightly. Lakini kama kitu kimeandikwa kwenye Biblia, it means it is possible na inawezekana. Methali hiyo inasema kwamba uzima na mauti upo katika kinywa chako au ulimi wako. Kwa hiyo kama Mungu alivyokuwa na nguvu ya kuumba kitu, hata wewe unaweza ukaumba. Na kwenye kuumba unaweza kuumba kibaya na unaweza kuumba kizuri. Okay? Mara nyingi tunapenda kujinenea mabaya sana. Yani tunajinenea mimi bwana siwezi, au mimi siwezi kufanikiwa, au mimi hivi na hivi. Alafu muda mwingine inaweza tu isiwe wewe, mtu tu akakunenea, utaona. Mtu mwingine sio lazima akupeleke kwa mganga akakurogea, maneno tu anakutolea maneno mpaka yanaanza ku affect maisha yako. Utaona tu, ataweza, watafika basi. Hilo gari hilo tuone, hiyo nyumba hiyo tuone. Wiki gari limepata ajali, wiki nyumba imeungua, wiki biashara imeharibika. Yaani maneno tu una nguvu sana. Kwenye maneno unayotamkiwa au maneno unayojitamkia yanaenda kukaa kwenye akili yako, kwenye subconscious mind. Na subconscious mind yako ndio inasababisha matokeo unayopata. Kwa hiyo angalia matokeo unayopata sasa hivi kwenye maisha yako. Kama matokeo unayopata sasa hivi kwenye maisha yako haujaridhika nayo, ni kwa sababu ya jinsi maneno ambayo yako kwenye subconscious mind yako au jinsi wewe ulivyo program. Kama kwenye sekta ya pesa hauna pesa nyingi, yani hamna shortcut. Kwenye akili yako una imani fulani ambayo ulijinenea au ulinenewa au ulisikia neno limebaki kwenye akili yako, kwa hiyo unashindwa kumanifest matokeo mazuri. Hata kama kwenye conscious mind yako unataka sana, lakini kwenye akili yako huwezi kupata, kwa sababu hayo maneno ni kama energy inakaa hapo kama mwiba mpaka ung'oe. Something else. Ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Kwa wewe unajionaje? Wewe unajionaje? Au jinsi ulivyo ni jinsi unavyojiona. Yaani hamna shortcut, hamna kwamba mimi ni tajiri sana au mimi na mafanikio sana. Yako wapi tuonyeshe? Kama hauna, there's nothing for you to show. It means you're not all that. Hamna, haupo hivyo. Unajidanganya tu. Unabadilishaje? Una shift vipi kwenye hiyo mentality au kwenye hiyo mindset? How do you reprogram subconscious mind yako ili uanze kupata matokeo mazuri, uanze kujiaminisha kwamba wewe unaweza kufanya kitu fulani, unaweza kufikia malengo fulani. Okay, sometimes we love dreaming big, tunapenda kuwaza makubwa, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini tangu umeanza kusema hayo mwezi wa 8 huu, hamna chochote ulichokifanya, hamna chochote ulichokiaccomplish. Kwa nini? Unataka ndio, lakini hauamini kama unaweza. Na hiyo imani imetoka wapi? Mawazo. Mawazo yako. Sasa chagua area kwenye maisha yako ambayo unaona haupati matokeo unayoyapata. Tuongelee kazini. Ukiona kuna vitu, kuna malengo fulani, kuna hatua fulani unajua kabisa hapa natakiwa nifike, hapa naweza kufika, lakini ufiki. Sit down, ask yourself, kwa nini sifiki hapa? Ni imani gani ninayo kuhusu mimi mwenyewe inayonizuia mimi kufika hapa? Labda you lack confidence, haujiamini, haujipendi, unajichukia, unajiona we mbaya. Vitu vyote hivyo vina create this energy ambayo unavutia vitu hivyo hivyo. Ukijiona we mbaya, ukiwa hujipendi, uta attract vitu ambavyo vikupendi. Utavutia kwako vitu ambavyo haviwezi kukaa hata kama utaki vipi. Haya, umeshapata area kwenye maisha yako ambayo unataka kuibadilisha. Kaa chini, andika imani zote ambazo unaziamini wewe kulingana na area hiyo.
Tuongelee sekta ya mafanikio. Chukua pen na karatasi, andika. Mimi naamini siwezi kupata mafanikio, au mimi naamini kwetu hamna mafanikio, au mimi siwezi, au mimi ni dhaifu, au mimi ni kila kitu. Wewe binafsi, kila kitu unachoamini, muda huo sio kujidanganya, kwa sababu kama you really want to change, ni muda sasa you get real yourself. Yaani usidanganye, kuwa tu mkweli na mwazi na wewe mwenyewe. Uko peke yako, hamna anayekuona. Andika imani zote ambazo unazo kwenye area hiyo. Kama ni kwenye sehemu ya pesa, unataka kutengeneza pesa nyingi, andika ni imani gani ambazo unazo kulingana na pesa. Wewe unaamini pesa ni ngumu kupata, au wewe unaamini wote wenye pesa ni watu wabaya? How do you think utapata hiyo pesa kama wewe unaamini hela ni mbaya? Hela sio mbaya, hela ni nzuri, hela ni tamu, sio mbaya. Kwa hiyo na hizo limiting beliefs ukianza kuandika, utaanza kuorodhesha vitu ambavyo hata wewe ulikuwa hujui kama you believe them. Sasa umeshapata area, umeshaziandika, you already know vitu ambavyo vinakuzuia. How do you shift from that? Kwenye maombi, kama nilivyokuambia, maneno ni kama mishale. Kuna mtu mwingine atakwendea kwa mganga, yaani kila kitu ni maneno. Mtu anaenda kwa mganga ataambiwa ni chukua kibuyu, sema maneno, au nuia kitu fulani. Nuia maneno, ulimi, tamka, zungumza, kwa sababu words are energies. Maneno ni energy. Kwa hiyo kwenye maombi, prayer points ambazo wewe unahitaji kuombea ili kuvunja hiyo energy, you need to say this. Mimi I rebuke au navunja maneno yote ya laana niliyotamkiwa. You break that energy with the power of Jesus Christ. You see? Tunaomba tu Mungu nipate hiki, Mungu nipate hiki. Huwezi kupata kama kuna maneno yako hapo, yani yako hapo, una liwingu fulani hivi la laana linakuzunguka, wingu fulani la maneno mabaya ambayo umejitamkia au umenenewa. Kwa hiyo you rebuke, unavunja hayo maneno, you break that energy in prayer, with prayer, with the blood of Jesus au in the name of Jesus. No other way. Kitu kingine, maneno ni kama mbegu. Kama mtu kakutamkia kitu, wewe huwezi kufanikiwa. Muda mwingine mtu anasema tu lakini haina uzito sana, lakini wewe unalisikia hiyo mbegu, unaibeba. Umeibeba kichwani, unaanza kuimwagilia maji. Unajua kitu kikisikia sana unaweza kuanza kukiamini. Yaani kila mtu akiwa anakuambia huwezi, wewe huwezi, wewe huwezi, wewe huwezi, wewe huwezi. You start believing that. Unaanza kuamini kweli labda mimi siwezi, unamwagilia maji, unamwagilia maji. Kwa hiyo another prayer point ni kwamba God, every seed that people sowed in me they shall reap. Mbegu yoyote ambayo watu wameipanda ndani yangu, au mbegu yoyote ya maneno ambayo watu wameipanda ndani yangu, wataivuna wao. Kwa hiyo you return maneno yote, laana zote unazivunja, afu unazi straight to sender, straight back to sender, unazirudisha. Naongea kiutani tena, lakini these things are very serious. This is just how I talk. Lakini vitu ni serious, sio vya kuchukulia kiutani. Kwa sababu kuna mtu mwingine amekutamkia kwenye progress yako, hauoni maendeleo kwenye maisha yako, au maendeleo yako yanaenda taratibu, yani maisha yako yanaenda in slow motion. Yaani unajua kabisa mimi kwenye hatua hii natakiwa niwe nimefika hatua fulani, lakini kwa nini sifiki? Umetamkiwa maneno, huyu hawezi kufika hapa. Yaani mtu kashakuwekea limit kiroho kwamba huyu limit yake ni hapa, limit yake huyu ni kutengeneza 500,000 tu. Lakini wewe kwenye kila unajua kabisa mimi naweza kutengeneza milioni 10. Unatengeneza milioni 10? Kama kuna mtu kujengea kabisa ukuta, unaubomoa ukuta wa maneno, unarudisha mishale, unarudisha mashambulizi. Alafu sasa after doing that in prayer, you start reprogramming your mind na maneno positive. Unajenga sasa belief nyingine. Sio unatoa alafu unabaki, unaanza kujilisha vitu vizuri. Unaanza kujiambia mimi ni tajiri, au mimi ni na mafanikio, mimi ni mtu mzuri, mimi ninajiamini, mimi najipenda. You start feeding your soul. Kama methali inavyosema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Ujionavyo ndivyo ulivyo, unavyojitamkia ndivyo itakavyokuwa. Hivyo ndivyo unavyotap kwenye nguvu ya creation. Kwa hiyo, kwa kusema hivyo, maneno au imani potofu ambazo tunaziamini wenyewe, maneno tunayojitamkia, maneno tunayoambiwa, yanatuweka kwenye hili boksi.
la kutufanya sisi tuamini kwamba hatuwezi kuvuka hatua moja. Well, I hope hii video imemsaidia mtu. Asante kwa kuangalia. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.